Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa kanisa.
Amen.
Sikiliza hapa. Uliokoka sawa, tik. Lakini kuna madhabahu unahitaji kuvunja. Hukwenda kwa mganga hujui, lakini kuna uwezekano ulipelekwa kwa mdogo. Wewe kwa palani uchene mpite. Ulinyeshwa dawa fulani ambazo ziko satanic. Unavunja hizo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ili kuachieve madhabahu ya Bwana yenye mafanikio, tuvunje kwanza haya madhabahu mabaya ya shetani, then tujiegemeze na madhabahu ya Mungu katika kanisa la Safina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa ajili hiyo leo sitaongea sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili hiyo tuna bahasha hapa. Mchungaji walikuwa na printi lakini haijamalizika. Ikabidi tuandike na mikono yetu. Kwani mikono yetu haiandiki vizuri, sinaandika tu. Kuna bahasha hapa zimeandikwa sadaka ya kuvunja madhabahu. Hesabu 33 mstari wa 50 hadi 56. Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui wachungaji na wazee mtafanyaje, maana hizi bahasha hazitoshi. Hazitoshi. Ngoja niulize swali moja. Ulize swali moja. Kabla ya simu hazijaja, tulikuwa tukiandikiana mabarua na kwa wachumba wetu. Wewe mume ulikuwa ukiandikia mchumba wako barua, nikuulize swali. Huyo mchumba wako alikuwa anakupatia bahasha na karatasi ili akupatie uandike, halafu upatie. Unafanyaje? Unanunua mwenyewe kalamu yako, karatasi yako, umwandikie. Tena mwandika maneno matamu matamu sana. Mazuri. I love you sweetheart, sikutaka babe. Yaani lisali zima linaitwa babe. Ay babe. Huh? Lisali kama chama na babe. Huh? Mababe wangapi wako hapa leo? Ile kwa hata ile babe. Badala yake bila bebe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unaandikwa barua mama kwa msichana. Na wewe huyo kijana wakati huo anaandika yake yote. Nakupenda sana. Hata silali, sili, sinywi, siogi, mchafu. Yaani huogi, huli, huji, si mchafu. Si utakufa. Akamkuta amelala na ngorota kama simba. Alafu kwenye barua nikikuona hivi, wewe kama sinema yangu ya uso wangu, silali, sinywi, siogi. Li roho la pasuka. Wa. Haleluya! Bwana.
Unatukumbusha wewe.
You are the only thing in my githeri.
My oxygen.
Gojondo kwenye miezi mianapo.
Haya kama nyama.
Tiko mateka ndo mchungaji. Yule mtu. Yule mtu mchungaji. Kuna nini? The only Being in your kiteri, leo amekuwa anaitwa nani?
Wacha wewe.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo naongea hivi, ulinunua mwenyewe bahasha yako na karatasi. Leo hii mpaka kanisa ingie gharama. Hizo pesa umetoa sadaka kanisani, hizo ndio zikapelekwa zinunue bahasha, hizo sadaka hizo zikachapishwe kwa, halafu urudishiwe wewe mshirika. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hii ni neema tu imewajia kwa leo. Lakini ungenunua bahasha yako, uandike hapa juu sadaka kuvunja madhabahu, Jumapili unaleta ndani.
Amen.
Si utumie sadaka ya kanisani ambayo hukuigharimia wewe. Sikiliza, ile sadaka kanisani si yako baba, mama, si yako.
Ndio.
Sasa niwaelezeje sasa mpaka mwelewe? Mchungaji anakula sadaka zetu, anakula pesa zetu, na mala huria kokoto. Huria kokoto. Tule kokoto. Sikiliza. Ikiwa mfukoni mwako ni pesa, ukileta pale inaitwa sadaka. Ukipeleka pale inaitwa
Sadaka.
Na si yako tena wewe, ina mwenyewe pale. Sikiliza kwa makini. Na ni nani amepewa ulinzi wa sadaka? Soma Hesabu 18 mstari wa 8. Soma hapo. Hesabu. Hapo hapo tu. Niwaeleze sadaka ni ya nani. Nasikiza namuona anavaa vizuri, hizo pesa zetu shetani ashikwe. Nilikuibia. Haya maandiko. Hawa watakuja kanisani kwa Jumapili hapa. Mchungaji watakuja hapa kweli. Hapa watakuja kanisani.
18.
Mstari wa 8. Hebu soma kama ni hivyo. Either 8 18 ama 18 8.
18.
18 8. Hebu soma hapo. Hizi sadaka tunazozitoa ni za nani? Soma hapo.
Kisha Bwana akamwambia Haruni.
Hebu angalia. Sema hapo wakuone vizuri. Sadaka zetu, pesa zetu ni zako, za kwako. Soma.
Hesabu 18 mstari wa 8. Kisha Bwana akamwambia Haruni, tazama, nimekupa wewe ulinzi wa sadaka zangu za kuinuliwa, maana vitu vyote vya hao wana wa Israeli.
Njoo, njoo hapa, njoo hapa mchungaji, njoo, mchungaji, njoo. Njoo hapa. Haya, soma sasa. Anza.
Haya, sikiliza sasa. Kisha Bwana akamwambia Haruni, tazama, nimekupa wewe ulinzi wa sadaka zangu za kuinuliwa, maana vitu vyote vya hao wana wa Israeli
Wana wa Safina.
Vilivyowekwa wakfu nimekupa wewe na wanao vitu hivyo kwa ajili ya kule kutiwa mafuta kwenu kuwa haki yenu milele.
Vimeombewa hapa. Aha. Mchewe mwana anapata hera mchewe anapata vitanja mchewe akaswaga wako la lipisha sosi so pesa sio ya pesa sio ya pesa sio. Umesikia haya maandiko? Umesikia haya maandiko? Zile sadaka mnazozitoa chia maana. Mungu hana mdomo. Sisi ndio midomo ya Mungu, sisi. Ndio maana Mungu kwenda hoteli hiyo. Yaani Mungu yuko kwa hoteli anauliza chips na chicken. Mungu. You see, Maandiko yanasema you will know the truth and the truth shall set you free. Mtajua kweli na kweli utaweka huru. Wacha kudanganywa danganywa.
Ndio.
Sadaka zote unazozileta nimekupa wewe Haruni, wale huduma unawafanyia hawa ni zako pamoja na watoto wako, maisha yako.
Ndio. Ndio. Amen.
Angini vitasinya Sinywana ni maandiko yananena.
Nyasana.
Ni maandiko yanasema hayo, si mimi.
Kweli.
Shida husomi Biblia. Ukapa kusikiza somo la kwanza nimesoma na la pili, simameni, ndio nyumbani. Kutoka Biblia kumepita vumbi, ndio umechafuka basi. Kama kumepita vumbi, si umechafuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simeelewa hizo. Zikiwa ndani ya kibeti chako mpaka kanisani, ukishazitoa zikipeleka pale ni sadaka, zikipeleka kwa bank ni pesa.
Siza.
Huwezi kwenda bank sema na nimekuja kuchukua sadaka zangu. Tuonekana mzee kazuani vipi? Kachanganyikiwa nini?
Akasuale.
Usikoni mzee kwa sadaka zako hapa. Pastor, umechukua sadaka hapa. Sadaka ni kanisani huko. Hello.
Hello.
Sasa ikiwa mfukoni mwenu ni pesa, mkizileta madhabahuni ni sadaka.
Ndio.
Na sadaka ni za nani?
Na mchungaji.
Ah, ni za nani? Ni za nani?
Pastor.
Ikiwa sadaka yako una makosa.
Mbona mnanena?
Yaani mchungaji siku hizi anabadilisha virago. Suti kila Jumapili nyingine. Ni kule kutoa mafuta kwako. Unakula kazini kwako, mwache ale hapa.
Amen.
Mwache ale hapa.
Amen.
Alipoitwa huko wako.
Ndio.
Anapoamka saa 6 za usiku kuomba, wewe unang'orota usingizi nyumbani. Yeye anafanya huko. Bwana, bariki waumini wangu wa Safina Baba. Wewe utafunikwa ni mafuriko mtu wote. Hata funya kwa kutinya. Yeye na mkewe, Baba, tazama washirika wangu, waumini wangu Baba, utawakoleka haleni, utawakola sabaki, Bwana walinde, wale mchungaji halali wewe kwa halafu ukija kutoa sadaka hapa, sadaka ikitolewa unapiga darubini, imeenda wapi? Imeenda wapi? Ndiposa baraka haziwafuati. Niwape mfano. Chairman, shika kalamu. Hiyo ni yako. Ni yako na sikuitishi milele. Sasa nitakuwa mwenda wazimu nisipole. Na chairman, ile kalamu yangu nimekupa inaandika vizuri. Mtu onekanaje? Mtu onekanaje mimi? Mtu onekane mzuri hapa. Hela nilitoa kwa sawa. Sadaka ametoa hapa alafu mbona hata hujui sadaka zinafanya kazi gani? Sadaka zenu. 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 Kaa mchungaji. Rudi. Inaonekana vya ameelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. So hapa utaweka sadaka ya kuvunja madhabahu. Hapa Jumapili niko hapa. Utarudisha sadaka ya kuvunja madhabahu. Ulipelekwa kwa mganga na kuku ni pesa ngapi? Elfu. Sasa tuweka shilingi 50 hapa. Ndio lako na nyama. Halo? Babako alikupeleka kwa mganga na mbuzi. Bwana asifiwe. Amen. Ndio yule tu kanoti kamia. Analeta sadaka zako kwenye madhabahu. Kwanza hapa. Dada waje Yesu asafiri. Alafu ule unaona maji. Guma. Gumawe, gumawe, guma. Kana kabahasa kako ka 50 ndani kwenye madhabahu. Kakabanda hata kasume. Bwana Yesu asifiwe. So tutagawanyia hii bahasha. Watakaopata kumbele mbarikiwe. Mkikosa nenda dukani nunua bahasha yako. Nunua bahasha yako. Unataka maisha yako ya kifedha yapande juu. Shika maagizo haya, nawe mambo yako yatabadilika. Hatuwatapeli, tunawaambia kweli.
Amen.
Wanaotapeliwa na wale wanauzia mafuta na nani.
Mtandao.
Halo? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo hatuna maneno mengi. Ulitoka Misri? Ulitoka Misri?
Ndio.
Ukaingia Kanaani. Lakini kuna watu walikuwa wanaishi hapa.
Ndio.
Ukuwafukuza kwa maombi, si ndio? I curse you in the mighty name of Jesus. Ukawapiga na ngumu sana sana sana. Ametomsina kwere. Wakaondoka kwe. Lakini kuna vigango vigango, kuna mambo ya kiroho ambayo havivunji ovyo ovyo, inavunjwa na sadaka. Sadaka ya madhabahu inavunjwa na sadaka ya madhabahu. Ili unavunja madhabahu ya kale, unajiunganisha na madhabahu ya Yesu Kristo. Natazamia hili kanisa miaka inapokuja. Mtu wangu anasema hivi, nimeona watu wametoka
Mm.
mwingine akiangalia mchungaji anasema sasa hakuna tena hata mngevunja hapa haya mabati yatakuja huku. Maana sasa mnaomba waje wataka wapi? Waje wataka wapi? Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata vitu mkishindwa kununua, watakuwa waje wake wapi? Mpaka Mungu anawaambia kaeni huko mpaka watakaponunua viti. Ninyi waamini wapya wasafiri msiende huko, sasa hakuna viti, mkienda mtakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Unapochimba msingi, hata kama ni shamba, unapokata ule mti unaitwa mkingiri, ule una miba. Kuanza chanzo si rahisi baba. Ninyi mnaoanza safina hapa lazima muumie, lazima mgharimike, mchimba kisima kama mazimazo.
Ndio.
Alo, watoto wenu watakapokuja hapa na wageni watakuja waone kanisa liko sawa, trazo tiles, wanapanda pale, wanaingia juu.
Amen.
Haleluya. Huko juu kuna ofisi ya mchungaji, kuna ofisi ya Pastor Paul, kuna ofisi ya wazee wa kanisa, kuna ofisi ya mama kiongozi pale, ana ofisi. Kuna store ya kuweka masufuria na nini, kuna hall. Nayaona hayo katika macho ya kiroho, nayaona hayo.
Amen. Ndio.
Hili kanisa si vile mnavyoliona, mimi naliona limebadilika siku kidogo zinazokuja.
Amen.
Na Mungu hata wazungu la Jerumani hapa ni wewe na mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwahurumie, maana leo tarehe 26 hawajapokea hawa. Ngoja niwe wakili wao leo.
Amina.
Na wakili wenu leo.
Amen.
Mchungaji wamewasukuma mpaka ukutani keke. Mpaka naangalia kama meno yako kwa kiluma. Anajua ningelijua ningetoa, lakini pesa yule muhindi hajanipa. Haya, tarehe 2 utakuwa umepewa. Yule mama unafua nguo, tarehe 2 utakuwa umepewa.
Amen.
Halo? Amen. One supply kuku na kuni. Walete. Lakini hii bahasha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu niambie wewe. Minimum ya sadaka madhabahu hapo nataka iwe ngapi? Minimum kila kidogo sana. Kile kidogo sana hapa ndani. Neema, hebu niambie kile kidogo sana hapa. Na ndo basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The minimum sadaka kuvunja madhabahu. Ningesema ni ngapi? Kulingana na hali yako vile ilivyo na mashaka yako ulionayo. Na unataka Mungu akuondolee. How much? Eh? Naimba mchungaji ama unaongea? 1000. Hiyo ni minimum. Ya chini hiyo eh? Ya chini. Elfu ngapi? Moja tu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mkoromezwa sana maana wamepata kukuka kuondaona. Nyamaza. Sana. Maana kijana nataka sikunamba wewe. Mama wewe unafuafua nguo na kukunya hulipi. Ukitaka njia zako zifunguke za kifedha, tumia fedha. Fedha ndio itakayofungua fedha. Sema hela.
Sema hela. Itaje vizuri hela. Nisema mtu mwenye pesa hata fika hotelini haulizi menu. Anakaa. Unakuko? Maana pesa kwake si shida. Shida ni kuzitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotoa njia za kupokea zinaingia zenyewe. Zinaingia zenyewe. Isiwachokeshe basi bana, sasa ni saa 8 kasoro. Kama nimefika dakika ngapi mimi ndio una. Tunaenda kuombea hizi bahasha. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Wazungu sema first come, alikuja wa kwanza ndiye anatumikiwa. Unakuja unachukua bahasha yako. Na usiweke tu kama umeweka, endelea kuiombea na Bwana afungue njia. Uweke sadaka ya kuvunja madhabahu ndani. Jumapili kuna maandiko, maandiko murwa, maandiko sahihi, maandiko tamu ya kujiegeza na madhabahu ya Mungu aliye hai, na mambo yako hayatabaki vivyo hivyo. Umechoka kuajiriwa? Umechoka kupiga lami kila wakati? Vunja madhabahu. Ondoa miungu ya Ashera, ondoa sanamu zote, vigango na nini, na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ruhusu kipanguse majasho, maana ni maandiko. Sasa nimeombea ni maandiko. Mchungaji haya njoo. Huyu ndiye kuhani wa hapa huyu. Nataka uombee hizi bahasha. Sitaki usimwagie mafuta maana zitatoka. Na hivi na mafuta. Hello? Jumapili ijayo tuna wanointi nyote. Nataka tuombe.
Baba, kwa jina la Mtakatifu Yesu, tunazitakasa bahasha hizi ambazo zitaingizwa dhabihu za kuvunja madhabahu ya miungu, mapokeo, mizimu, aina zote za wachawi na uganga zinazomfunga mwanao kwamba hafanikiwi, hainuliwi, habarikiki, siku zote amekaa mtu wa shida, magonjwa, mashaka, fukara, maskini. Jehova, kwa huduma hii itakayofanyika Jumapili ijayo hapa, tunazitakasa hizi na zile zingine zijazo. Jehova, zipokee na uzifanye takatifu, na sadaka yake iwe takatifu, ikaweze kufungua na kumbariki kila atakayehusika kwenye ibada hii iliyo takatifu sana. Maana wote waliotangulia na wote waliofanikiwa uliwavunjia nguvu za miungu iliyowafunga, Mabaali, Maashera na aina zote za giza. Bwana, ulitumia dhabihu, ulitumia mafuta ukawatakasa. Pokea sifa Bwana kufanya haya kwa uaminifu, kwa jina safi la Yesu Mwokozi wetu.
Haleluya. Haya, fanya hivi. Moja kwa moja ndio chukue bahasha. Kimbia hivyo ungekuwa umeshafika. First come first serve. Achelewa kwa kula yako. Hiyo ngenge. Huyo ndiye Joshua wenu. Singetaka kuwapa mimi, huyo ndiye Joshua wenu huyo. Haya, wewe ni mtoto wa Joshua eh? Njoo uchukue bahasha yako ya kuvunja madhabahu. Kama umechoka na ufukara, umechoka na shida. Shida zinakuandama mpaka ukitembea zinaimba shida shida mpaka zinaharibu. Shida huiko ni hahanzo, shida huiko ni hahanzo.
Nenda ukaombee hiyo bahasha na uweke sadaka ya kuvunja madhabahu. Na hiyo sio simiti, hiyo si simiti by the way. Bwana Yesu asifiwe. Usijidanganye nimeweka simiti yangu mimi kwa bahasha. No, hiyo si simiti, hiyo ni sadaka ya kuvunja madhabahu. Simiti utaleta. Nenda nazo mjini mama, mnarahisisha pesa mimi. Haya. Wale waliokosa.
Kuna zingine zinatengenezwa, zinachapishwa, zitakuwa hapa kesho.
Halo.
Sawa, kama umekosa leo, katikati ya wiki zipo, zinachapishwa na mashini zaja.
Inawezekana waje Ijumaa waje wachukue hapa katikati ya wiki siku yote.
Sawa sawa, kuanzia kesho, kesho kutwa mpaka Friday, mpaka Saturday, hata Sunday zipo.
Maombi yenu ni nyinyi mubadilike. Upako ukianza huku juu unateremka mpaka kwa waumini. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, alivyo huyu ni mchungaji wa maombi, maombi yatiririke. Mchungaji wenye mapato akichembua mapato yanatiririka. Come on. Haleluya.
Amen.
Haongei laana, anaongea baraka. Akisema pokea, unapokea uzima, hata baraka za fedha zinaingia, maana umetoa na mkono uliotoa unabarikiwa.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Wow.